Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lakio amewasili hapa katika viwanja vya ofisi ya kijiji Nganana hapa Manyatta, tayari kwa kuanza kongamano kubwa kabisa la siku 3 la Operation Tokomeza Madhara ya Uchawi katika familia na katika chumi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, karibu Nganana.
Tunamshukuru Mungu tumeingia tena katika ardhi hii ya Nganana. Yes.
Ya mtumishi, neno lako hasa la msingi unaloliweka hapa Nganana ni lipi hasa?
Ninachozungumza ni kwamba ile sauti isemayo rudisha imeshaingia Nganana. Chochote kilichofichwa leo kitatoka, maisha ya watu waliofichwa yatatoka, vibali vya watu vilivyofichwa vitatoka, heshima za watu zilizofichwa zitatoka.
Mtumishi, kwa nini hasa kongamano hili umeamua kulipa jina la Operation Tokomeza Madhara ya Uchawi? Nini hasa lengo lako kuita jina hili?
Kwa sababu maisha ya watu wengi yapo katika uonevu. Chochote kinachokufanya maisha yako yalie ni kuonewa. Yeyote anayelia au machozi yanayomwagika, hakuna mtu anaweza kulia kwa uchungu akiwa na kinachomfanya alie. So kila mtu yuko kwenye mateso, yuko kwenye vita, yuko kwenye uonevu. Chochote tunachokutana nacho kinachoumiza maisha yetu ni madhara ya uchawi.
Na kwa nini hasa umechagua kituo hichi cha Nganana kufanyia kongamano hili?
Kumbuka kwamba ninatembea kwa direction nzima ya mbingu, ninatembea kwa mwongozo maalum wa kimbingu. Yes.
Nini hasa matarajio yako kuelekea kutamatisha kongamano hili?
Ninachokizungumza ni kwamba watu watarajia kufunguliwa, kuwekwa huru, maisha ya kurejea, heshima ya kurejea na kila kilichoibiwa kichawi kurudishwa.
Amina, mtumishi, ubarikiwe na Bwana.